Kokote unaponitazama Mswazi Mswahili, niko na mwanangu Maki kama Maki zima, nyama ni mwingi sana.
Wewe inakuwaje baba? Mimi niko good.
Naona kodi zimezingatiwa.
Nyama ni mwingi.
Kwanza hongera sana.
Shukrani sana.
Kiasi gani hapa tumeua kwa haraka haraka, tukianzia kwenye kofia.
Ah, ndugu yangu bei za kawaida tu.
Kofia shilingi ngapi msimamo?
Basi 20,000 tu za kawaida, yes.
20. 20. Naona una miwani fulani hivi kama ya Konde, mbweka kwanza hivi waone bwana. Shilingi ngapi miwani imesimama?
Miwani 45,000.
45. Tukija kwenye koti
Hizi ni full hizi leather kidogo, yes.
full shilingi ngapi imesimama?
Na hizi kidogo ninunua bei kidogo.
Bei kama bei gani?
Kama ilikuwa kama 230,000 full.
230,000. Tumenunua bongo au tumeagiza?
Ah, tumenunua bongo ila tumeagiza maana zimefikia huko. Yeah.
Okay.
Kuna mtu aliniletea.
Kiatu chini
Ah, kiatu hichi kawaida tu bei yake 120,000.
laki ngapi? 120,000.
Yeah.
Kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba ametumia kiasi gani?
Ah, kutumia kiasi kidogo unapo unaweza kupiga hesabu. Ukiweka 20, ukiweka 40, ukiweka pale chini 120,000, ukiweka 200,000 kama na 20, watu wanapata hesabu zao.
Sasa ni kitu gani ambacho labda huwezi kabisa yani kukiacha katika kodi zako, yani wakati unazingatia kodi, kitu gani ambacho huwezi kukiacha?
Yeah. Kupendeza, yani naweza nikavaa lakini lazima nihakikishe nimependeza.
Umependeza. Reni nini, vyeni kidogo.
Yani kabisa. Yeah, yani yeah.
Sasa hongera bwana kwa goma, naona linafanya vizuri hivi sasa.
Da, asante sana kabisa, nashukuru sana.
Kabisa.
Yeah.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ile ngoma? Kidogo tupe historia, labda kuna ugumu ambao labda tuliupata ni na nini, harakati za hapa na pale mpaka ngoma kukamilika.
Ah, ugumu upo kwa sababu kupata msanii mkubwa kama Jux sio kitu kidogo, kitu kikubwa kabisa. Kwa ugumu ulikuwepo kabisa kumtafuta, kumshawishi, mimi nafanya kazi 1 2 3, unajua baada ya kumpelekea goma nini, akaona yes ile goma kali, akatia verse yake. Yeah, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Ni wewe ulimtafuta au Jux alikutafuta?
Ah, ni mimi mwenyewe msanii kuhangaika, kupambana huku na huku, lazima inapofikia time uoneshe uwezo wako kwa watu. So sio ni mtu tu maybe, yani unatakiwa uoneshe uwezo wako kwa mtu alikuzidi kakutangulia. So mimi nijaribu kumconvince kwa kitu changu ambacho nimeshakifanya. Ya, na akani bless akakubali, tukaua.
Kabisa.
Yeah.
Na ilikuwa ni ndoto kufanya kazi na Jux au baada ya kuona kwamba Jux kwamba kuna goma amelitoa kuona huu ndio upepo wa kuondoka?
Naam, ilikuwa ni ndoto. Ni ndoto kabisa kwa sababu ni ndoto ya kila msanii mimi kufanya naye msanii mkubwa. Tunaona ilianza kwa Rayvanny, Rayvanny ilikuwa ni ndoto yangu kubwa na kweli nikaitimiza kufanya naye, na sio tu ngoma ile, kuna ngoma nyingine. Kaja ndoto yangu pia kawa ni kufanya na Jux, mshukuru Mungu nimeikamilisha. Naweza kusema the future is real, nimefanya naye na wasanii wengi wakubwa wengine bado wengine tupo kwenye mazungumzo. Ni ndoto najua ya kila msanii kufanya na msanii mkubwa.
Kabisa.
Yeah.
Kuna siku za nyuma hapa kuna stories ziliibuka kuhusishwa wewe kusainiwa WCB pale nini na nini, zilienda viral sana kutokana na kitu ambacho wewe ulikiposti na WCB walikiposti. Ile ilikaaje na kama ipo je, tuna utaratibu gani?
Hamna. Mimi sija signed under record label yoyote, ila ni maneno tu ya mashabiki wazidi kusupport muziki wangu mzuri. Yeah, Mavokali nafanya kazi, asupport kusema kweli. Na kama ningekuwa signed watu wangeona. Yeah.
Mavokali hatuja kuona kabisa katika jukwaa la Wasafi Festival. Mikoa mingi imepita hapa, baadhi ya mikoa. Nini? Je, simu hazijaita au mtonyo ambao labda wamekuambia kwamba tutakulipa kiasi hiki ndo imesababisha kwamba ukaona mimi kwangu hapa haiwezekani?
Hamna, simu zimeita, ila unajua katika shows umeona watu wamefanya makubwa. Na siku zote kwenye show sasa tungekuwa tumeitwa mapema. Kwa maana sasa hivi tusingehitajika. Hapana, unajua yule show Wasafi Festival inaenda mikoa mingi tunaona na wapo poa kabisa. So ni plan ambayo wameziweka kwanza kuongeza chachu, hata sisi tukija tuje kusupport vizuri wadogo zao.
Kabisa.
Yeah.
So tutarajie nini baada ya goma hili kwa mashabiki zako, album ama EP?
Ah, makubwa sana. Naweza nikasema nategemee vyote, album, EP, kwa sababu tena nimeshaachia mpaka sasa hivi ukiangalia ni takriban kama ngoma 10 sasa hivi nimeachia, unajua eh. Hiyo ngoma 10 nishaachia nikiwa nafanya solo, nyingine ndio collaboration hizo mbili. Kwa tegemea sasa EP na album muda wowote kuanzia sasa hivi kwa sababu tayari imekamilika, kama EP yangu imeshakamilika. Yeah, tukija kwenye album tayari unajua kuna ngoma tu kadhaa za kuziweka lakini tayari. Yeah.
Kabisa. Konde alizungumza bwana akasema kwamba kwenye masuala ya album huko anaona kwamba ushindani sio mkubwa sana. Kwa upande wako nahisi kweli ushindani hakuna kwenye masuala ya album?
Sijajua kwa upande wake, mimi naweza nikasema kwenye ninapokuwa unafanya sanaa, unajua ushindani upo kwenye kila sehemu. Tunaona ushindani unaanzia mpaka kwenye kutoa ngoma kali. Unapotoa albamu yako lazima na yenyewe uweze kuishindanisha. Kwa hiyo ushindani upo kwenye kila kona, kwenye kila sekta. Kikubwa tu ni wewe umejipangaje, mawe yako umewekaje. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia hili ni la mwisho, hii ni inaitwa quiz question. Nataka unitajie kwa Kiingereza 1111.
In English.
1000.
1111 kwa Kiingereza.
1100. Wait kwanza.
Twende twende, 1111 in English.
1000. 1111, 1111.
11.
1001 ah bwana.
Bwana alikuwa anaitwa Mavokali na kama uliomsikia nilimpa quiz question na ameshindwa bwana kunipa jibu langu. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Mswahili tu, mwasilishaji yale mengi ambayo yanajili hapa. Good day. Nyuma ya kamera simama director Zenas Tumbadi.